Joshua Makondeko, bonge la baba.
Huyu ambaye yuko mbele yetu hapa ni dada ambaye anaitwa Aminata.
Aha.
Na wakati nabii anaendelea na kuhudumia watu hapa, wakati ule operation ya kunyunyiza damu, kuna mtu alikuwa anamdai fedha zaidi ya milioni 49.
Nani alikuwa anadai?
Aminata alikuwa anamdai Baraka hela milioni 49 kwa muda zaidi ya miaka miwili.
Ehe. Kwa muda gani? Ehe.
Na wakati unaendelesha operation hapa, Baraka akawa anamsumbua.
Ehe. Ehe.
Manake maneno aliyotamka yalilazimisha moyo wa Baraka huko aliko, Kokote aliko.
Ehe. Kokote alipo. Baraka akatoka shimoni.
Akatoka shimoni.
Akamwambieje?
Akamwambia uko wapi?
Ehe.
Kesho naomba tuonane.
Ehe.
Maana kuna neno la mtu huko ametamka linaninyima raha.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo dada yuko mbele yetu hapa kushuhudia matendo ya Mungu.
Ehe.
Nimekaa hapo wakati umemaliza kutumwagia maji ndo nikampigia.
Akasemaje?
Akaniambia ninakutafuta, naomba kesho kama utakuwa okay tuonane.
Zikarama kesho. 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 Jamani, hii madhabahu tamu.
Oh yes.
Hii madhabahu tamu.
Oh yes.
Alikuwa anadai milioni 49 kwa muda gani?
Ni muda mrefu tangu mwaka jana mwezi wa pili.
Manake ni mwaka jana mwezi wa pili, mwaka huu mwezi wa pili, ni kama mwaka mmoja na miezi kama 6.
Yes, na kesi nilipeleka paka mahakamani lakini ikawa inapigwa tu danadana.
Lakini leo amekwambia kesho muonane.
Yes.
Unaitwa nani?
Naitwa Aminata.
Aminata. Unataka kulipwa yote au?
Sijajua.
Kesho atakulipa nusu, sawa eh?
Sawa.
Alafu ndani ya wiki 3 atamalizia zingine.
Asante baba.
Aliyeshangilia na wewe adui yako nani mdeni wako akulipe haraka. Mdeni wako hatalala usiku, atakutafuta kama Baraka alivyomtafuta Nani? Aminata. Sema amin. Kwa hiyo hapo wote wawili wamekutafuta.
Ndio.
Watoto wa mama, nawapenda. I love you, I love you, I love you. Ushuhuda wa pili?
Ushuhuda wa pili. Alikuwa anadai milioni 1 laki
Ulikuwa unadai shilingi ngapi?
Milioni 1,960,000.
Sasa nini kimetokea?
Amenitumia message yeye mwenyewe kaniambia, dada kesho nitakupa 400,000 au 500,000.
Laki nne au 500,000.
Yes.
Na hii milioni moja na
Milioni 1,960,000.
Na ulidai kwa muda gani?
Ni muda mrefu tangu mwezi wa kwanza.
Lakini alikuwa hakulipi.
Alikuwa hapokea.
Baada ya nabii kutoa tamko, amekutumia message, amekwambia kesho anakulipa laki nne au 500,000.
Yes, ametuma.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha.
Umefurahia kuabudu katika madhabahu yetu?
Nimefurahi sana.
Unamzungumzaje nabii Sniper?
Yaani kwa kweli sijui hata niseme nini kwa sababu sikuwa nimetegemea kama ningeweza kufika sehemu kama hii.
Sehemu gani? Ikoje?
Kwenye madhabahu hii, kwa sababu ni mama yangu, nilienda juzi kumlilia matatizo yangu, maana nikamwambia mama nakosa paka pesa ya kula.
Ehe.
Wakati nilikuwa ni tajiri na nilikuwa nina pesa nyingi. Lakini nilipofika mama ndo akaniambia kuna nabii usiku.
Ehe.
Leo utamsikiliza.
Ehe.
Niliposikiliza ile usiku hata usingizi nilikuwa sipati.
Ehe.
Ndo akaniambia kesho itabidi uende.
Ehe.
Nikasikiliza ukasema ni Riverside, sijataka hata kusikiza maelezo mengi. Nimeamka saa 9 alfajiri wa usiku wa kuamkia jana.
Hiyo nilikuwa ni Ijumaa usiku.
Yes.
Aha.
Nikawa nasubiria muda ufike niondoke. Saa 12 nikapanda gari kutoka Kiluvya kuja huku.
Unakaa Kiluvya?
Mimi nakaa Kivule.
Kivule, ehe.
Lakini nilienda Kiluvya kwa mama kwenda kumwambia na mama
kwenda kuomba hela ya mboga.
Ya, nilikuwa naenda kumlilia matatizo yangu kwa sababu naona hakuna Kusaidia mamangu mdogo.
mama mzazi. Ehe.
Ndo akaniambia nenda kwa huyu nabii anaweza akakusaidia.
Na ulipokuja?
Ndo nimekuja jana.
Na leo sasa uko ibadani.
Yes.
Na sasa umeona Mungu ameshafungua majibu yako.
Ndio.
Unamzungumzaje, unamwambiaje mtu ambaye hajafika hapa?
Kwa kweli mimi naomba tu kama yani uko mbali upo karibu, njoo kwa nabii.
Tayari ngoma imeitika.
Yes.
Umeolewa?
Niliolewa lakini mwanaume alikuwa ananipa matatizo nikamfukuza nyumbani kwangu.
Haki ya Mungu, nipe mkono. Mwanaume. Kwani mwanaume akupe stress?
Ukamfukuza.
Geukia jirani yako, mshikie kiuno, mwambie kama analeta matatizo timua. Sema amina. I love you.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo